Yaani mama umefulia sasa hivi. Simu gani sasa unatumia unaniaibisha? Mtaani. Wewe unajifanya unalinga ukipita mikono juu juu tu. Nywele umesecha, angalia sasa hivi nywele umenyoa. Mbaya. Na mwenyewe hata sikutamani kukaa na wewe. Naona kama unanizalilisha tu. Wewe Sam.
Wala sijafulia, nakwambia sijafulia mwanangu, sikilizia 50,000 inaingia sasa hivi.
Hizi nini babu umefulia angalia hata Instagram haupo, Facebook upo haupo.
Danga jipya ninalo sasa hivi.
Angalia simu gani unatumia, simu imepasuka pasuka kioo hiyo simu hiyo.
Simu inaingia na 50,000 inaingia vile vile nakwambia.
Ah, unazingua. Sasa mimi nikupe simu, simu gani hizo unatumia mama, mbona unaibisha hivyo? Yaani sitaki kuamini yani wewe unatumia simu kama hii.
Subiri nimpigie simu sasa.
Eh.
Nimpigie simu uone hela inaingia na simu naenda kuchukua vile vile sasa hivi.
Ah, angalia hata kuongea kwako wenyewe unaongea kama umefiwa kama umemsiba babu.
Sikilizia.
Unaongea yoko unaongea kwa madaa kwa malingo wewe. Sio wewe unaongea kwa madaa. Sasa hivi.
Maisha magumu ndo maana, lakini mambo yananyoka sasa.
Ah, umekubali. Umekubali.
Sina danga jipya mwanangu, maisha yatanyoka.
Ah, ndio ulianza kudanga danga kwa hiyo. Kile kibebi baby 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 yo, sasa hivi unadanga danga. Cheza wanaume. Sisi ndo wanaume.
Subiri nimpigie simu usikie.
Piga tuone.
Mambo vipi shemeji?
Ai, baridi kabisa mwanangu yani.
Za masiku tupo,
Ah, salama salama kabisa mwanangu. Tupo.
hauonekani shemeji yangu.
Mimi nipo mwanangu yani mpigo yangu ile ile mwanangu.
Eh? Kweli? Mambo mengine vipi lakini?
Fresh.
Dada yangu bwana yupo pale namuona siku zote, una mpango naye gani vipi? Mbona eh?
Mwanangu yani sasa hivi ninavyoongea sasa hivi.
Eh.
Nimetoka kuongea na Dingi namwambia sasa vipi mimi nataka niweke chombo ndani.
Watakuoa kweli?
Yaani mwanangu.
Serious. Manake vijana nyinyi, si unajua?
Ngoja niongee nasi.
Haya. Mwenyewe.
Halo darling.
Eh.
Mambo.
Mbona leo sikuelewelewe yani?
Nilikuwa na shida na 50,000, nimefiwa, kakaangu Frank kafa.
Frank yupi? Huyu unayemjua mimi, huyu rafiki yangu. Sasa vipi mambo ya nauli nini?
Ndio naenda Moshi.
Ah, usio na wasiwasi. Sasa naomba kuna mtu naomba uongee naye.
Niongee na mtu? Mtu gani tena jamani? Mimi nimefiwa unaniambia niongee na mtu.
Wasiwasi kwenye nauli haina shida. Ngoja nikupe ongee naye.
Halo dada. Ehe, niambie nani alokufa sasa? Kwa hiyo dada yangu imefikia tu yani kwamba unaniua kwa sababu ya nini? Yani labda una njaa sana au kitu gani? Uli nyumbani? Una shida gani? Mbona unakuwa mshenzi mshenzi hivyo? Ah, yani mimi leo na wewe leo sijui yani utaniambia nini mshenzi wewe.
Halo, kaka Frank. Kaka Frank.
Kwani vipi? Eh?
Kashakata simu. Mimi si nimemsingizia msiba kwa bwana wangu, namwambia kaka Frank kafa.
Oh, yuko ongea, mimi nakwambia. Yaani wewe ungetakiwa uongee taratibu ili aelewe. Mimi kwa chapi ya mahesabu yangu kwamba mimi katika 50,000 au sio? Mimi nachukua hata 40 afu nakuja 10,000.
Sasa si ndio hivyo, dili lishakufa mwanangu, sasa inakuwaje sasa?
Ah.
Hapa penyewe sina hela na mwenyewe anasema anakuja, sijui itakuwaje huku nyumbani.
Ah, unazingua.
Sijui nikimbie nyumba Mungu wangu.
Sio unakimbia nyuma na mama ndio umefulia. Wewe tatizo hata kuongea na mwanaume tu unashindwa.
Sasa mimi nimesingizia msiba, nikajua ananipa hela jamani.
Msiba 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 nini? Basi anza kulia basi kama msiba. Maka wewe.
Nilia kata anakuja, unajua atanifanyia nini huku ndani sasa? Maana nishasingizia yeye kafa, lakini huwa mimi.
Ah, unazingua. Mimi siwezi kuamini wewe. Kwa sababu wewe ndo chanzo.
Wewe kuniamini sikuwa naongea hapa na wewe ulikuwa hapa hapa.
Wewe umefulia na unataka mimi nifulie, mimi siwezi nikafulia kama mwenyewe kwenye benchi hilo.
Chanzo kitu gani sasa? Na wewe kama mwenyewe basi na mimi sikai vile vile.
Hadi.
Shanitibua kwanza.